Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Viongozi wa timu ya Linda Mwananchi wakiongozwa na James Orengo pamoja na Babu Owino, tunapozungumza sasa hivi tayari wamefika kwenye ofisi za DCI kule jijini Nairobi. Kwani ni nini ambacho kimewafanya wafike kwenye ofisi za DCI siku ya leo? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi kwenye ofisi za DCI ambapo Babu Owino na Orengo wako pale sasa hivi, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule jijini Nairobi kwa sababu kwa mara nyingine Babu Owino pamoja na gavana James Orengo wamefika kwenye ofisi za DCI wakitafuta haki kwa wananchi ama supporters wa timu ya Linda Mwananchi ambao wanaendelea kukamatwa kutoka kule Kisumu. Pia ni siku chache watazamaji wangu zilizopita tuliweza kushuhudia vile ambavyo mbunge Babu Owino alikuwa analalamika kwamba baadhi ya wale walinzi wake ama bodyguards walikuwa wamekamatwa na haijulikani mahali ambapo walipo. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule jijini Nairobi uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku wananchi wakiendelea kuwa na hofu, wale supporters wa Babu Owino ambao walikuwa wamehudhuria Linda Mwananchi kule Kisumu wakiendelea kuhofia maisha yao kwa sababu kila usiku, kila uchao wanaendelea kuwindwa, wanaendelea kutafutwa waweze kukamatwa. Sasa wamejifikisha hapa, kama kuna makosa waweze kuambiwa walifanya makosa gani, wafikishwe mahakamani waweze kuhukumiwa kuliko kuendelea kutishiwa ya kwamba watakamatwa, watatiwa mbaroni na hili hali hakuna hatua yote ambayo inachukuliwa dhidi yao. Kabla ya kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, uweze kulike, kushare na comment, and ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
DCI officers ambao wanaenda kwenye ground, au wenyewe wanasema ya kwamba wanakuwa misused. Mwenye anawacommand, mwenye anawaita kutoka Nairobi, mwenye anawaita kule Kisumu anaitwa Boy Akoth. Huyu Boy Akoth ni goon wa Raymond Omolo. Huyu Boy Akoth alikuwa involved saa zile Osotsi senator alikuwa anapigwa. Huyu Boy Akoth ndiye aliita magoons ku attack Senator Osotsi. Hajashikwa mpaka wa leo, na yeye ndiye anatoa maafisa, anawapigia simu kwa sababu Raymond amempatia powers pamoja na deputy director wa DCI ambaye anaitwa Onyango, amewapatia powers ya kuita watu, kushika watu. Hata anaambia hao ma DCI officers that inafaa waue vijana wengine wawili. Juzi hao ma DCI officers wamekuja wakashika watu kule Kisumu, vijana wawili wakapiga marisasi juu. Hao vijana hawajapatikana mpaka wa leo. Vijana wamepotea kwa mkono ya Kiptum, mkono ya Kariuki, na tena tutaongeza majina kwa sababu tunaenda kupata majina zao zote.
It would appear that the police are being used to interfere with Linda Mwananchi and to interfere with those who support Linda Mwananchi. The people that we have in Kisumu, Oliver here included, carry out the activities in broad daylight. When we went to Kisumu, it was clear who was trying to stop our activities in Kisumu. It was not Oliver. It was people who were paid goons, and we had MPs, members of parliament, giving orders on whom to be arrested or who to be beaten. So I'm asking the National Police Service under Mr. Kanja, the PS Interior is not your superior on the question of operations. We may have to inquire and put you into account if you are acting under the orders and directions of Raymond Omolo. If you look at the National Police Service Act and the Constitution, there is nowhere in those two laws that gives the PS in charge of internal security to give directions to the police. Nor is the president vested with powers to give directives to the police on matters of operation. I was telling Babu here that about 35 years ago, I was arrested by a senior officer in charge of that time and kept.
After that, after 3 years, that presented when he was arrested and charged with murder. Now, I want to go, and we are Luos like you, protecting Luos who violate the law. Branch, and under his hands a lot of people were killed. Had to move from his village because nobody wanted him around. Oyugi, how powerful he was, but the day of reckoning, when it came, he had to look for people to defend him. Oliver here walks in broad day, peace loving. That's
Na mtazamaji, mbunge Babu Owino amekuwa mara kwa mara akisema ya kwamba maofisa wa polisi wamekuwa wakitumia mamlaka vibaya kwa kuwakamata walinzi wake, kukamata wale supporters wake ama supporters wa timu ya Linda Mwananchi. Na sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, Babu Owino amekuwa akimkashifu PS Raymond Omolo akisema ya kwamba yeye ndio amekuwa akihusika na haya mambo yote. Kwa mara nyingine anahusika hata kupanga goons ili waweze kumvamia viongozi wa Linda Mwananchi ama viongozi ambao wamekuwa wakipinga serikali ya William Samoei Ruto katika ziara zao za kisiasa ambazo wamekuwa wakizifanya hapa nchini Kenya. Kule Kisumu, watazamaji wangu, ambako kulikuwa na hali ya wasiwasi, walidhani ya kwamba wangevamiwa, lakini wale supporters wa timu ya Linda Mwananchi walisimama na kina Edwin Sifuna na kuhakikisha kwamba hawangeweza kuvamiwa, kwa sababu kulikuwa na jaribio wakati walikuwa wanaingia kule Kondele. Tuliona vile ambavyo kuna goons ambao walikuwa wamebeba rungu wakijaribu kuwavuruga hawa kina Sifuna, kina Orengo, kina Babu Owino wasiendelee na ziara zao za kisiasa za Linda Mwananchi Rally. Lakini cha kufurahisha ni kwamba wale supporters wa timu ya Linda Mwananchi walikabiliana na hao goons na kuwafurusha. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanapanga mipango ya timu ya Linda Mwananchi waweze kusimamishwa hawakuweza kufua dafu, na sasa ni kama wameanza kuwakamata baadhi ya wale supporters wa timu ya Linda Mwananchi kutoka kule Kisumu County. Ndio hicho ambacho kimemshinikiza Gavana Orengo pamoja na Babu Owino waweze kufika pale kwenye ofisi za DCI wajue nini ambacho kinaendelea, ni kwa nini watu wanaendelea kukamatwa kiholela holela, ni kwa nini walinzi wake walikuwa wanakamatwa ili hali hakuna sababu ambazo zinaelezewa ni kwa nini wanakamatwa. Watazamaji, nakomea hapo, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na uamuzi wa Babu Owino pamoja na Orengo kuamua kufika kwenye ofisi za DCI siku ya leo ili kupinga unyanyaswaji na dhuluma, mateso ambayo yanaendelea kufanyiwa wale supporters wa Linda Mwananchi, supporters wa timu ya opposition ama ile ambayo inapinga serikali ya Kenya Kwanza. Unaona kweli juhudi zao kufika hapa leo watapata msaada ama hakuna mtu yote ambaye ataweza kuwasikiza, kwa sababu hii serikali tunajua, watazamaji wangu, imekuwa ikipuuza sana upande wa upinzani ama wale ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza. Niachie maoni yako hapo kwenye upande wa eneo la comment section, na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.